Mbivu na mbichi itabainika. Daniel Kariuki, KTN News.
Uchunguzi wa maiti ya mtoto Alex Mutuku Mutunga aliyedaiwa kufariki ndani ya seli ya kituo kidogo cha polisi mjini Kambu, Makueni, alipokuwa amefungiwa pamoja na mamake wiki iliyopita, umebaini alivuja damu nyingi kutokana na majeraha kichwani. Stephen Nzioka na taarifa hiyo ambayo inadaiwa mtoto huyo na mamake walipigwa na afisa wa polisi kutoka kituoni humo wakati wa kukamatwa kwao nje ya seli hiyo.
Uchunguzi wa mwili wa mtoto huyo wa mwaka mmoja na nusu uliofanywa na mwanapatholojia wa serikali Grace Midigo hospitalini Kambu Makueni umeonyesha majeraha ya kichwa kabla ya kifo chake.
Na vile tumepata ripoti, tumesema asante serikali kwa sababu mmetuhudumia. Kwa hivyo mambo ile mabaki tutaanza kupanga mazishi tuende tukazike mtoto wetu. Kwa hivyo serikali asanteni sana. Kile kingine naweza kusema kulingana na vile daktari amesema, ameona kama huyo mtoto yani kifo chake kimetokana na injury ya kichwa. Kwa hivyo kama family tutaendelea na kujua hapo mbele iko namna gani,
Mamake marehemu Zipora Mutheu amekana madai ya polisi kuwa alikamatwa Jumatano wiki iliyopita saa 11 jioni na kuachiliwa saa 2 usiku akiwa na mwanawe aliyekuwa.
Kati nilifungiwa pale kufikia 5:30 mtoto alianza kuwa na joto, nikimnyonyesha alikuwa anatapika. Kati niligonga mlango, ule afande alikuwa on duty ambapo ni Kinywa. Kinywa alikuja akaniuliza shida ni gani, nikamwambia huyu mtoto amekuwa mgonjwa na anasidiwa, hata anatapika. Kinywa akaniambia inspector alikufungia na akaenda na funguo na akasema uchukuliwe fingerprints, na mimi ndio niko duty lakini sitakuchukua juu mimi Cyrus ndio amekushika na kuwa duty alikuwa off ya siku 3.
Wawili hao walikuwa wamekamatwa kufuatia ripoti za kumdai mteja ambaye alikuwa amekopa bidhaa za shilingi 465 miezi miwili iliyopita.
Nilishikwa saa 6:15 ya mchana ambapo ule mwenye aliniarrest by the name Cyrus Omond, an officer from Kalembe Police Station, alinichapia kwa duka yangu, akaniangusha mtoto akagongwa na ballet, tena akagongwa na chuma ya kaunta.
Mama huyo anadai kuhangaishwa na maafisa wa polisi kubadili taarifa yake ya awali.
Leo asubuhi nikatumiwa 6:30 message kutoka Kalembe Police Station inasema ati walinishika saa 11 ya mchana mtoto akiwa uhai, na alafu akasema ati nilikuja na mtoto nikarudi kwa nyumba mtoto akiwa sawa, na nikarudi huko saa 5 ya usiku nikiendea OB, ambapo nakaa na hiyo juu ameanza kujitetea juu walimbukiwa na kila statement imeandikwa.
na haki ya huyo mtoto itendeke. Mimi ni kama babu yake, kwa hivyo haki yake itendeke na tutakuwa tunasikia vizuri.
Steven Nzioka, KTN News, Kambu.
Kenya imekuwa ikitia